Wenyewe Mbwana Samatta, tuambie umejiandaa vipi na mechi ya Senegal? Kila mtu anakutaja na kuangalia na unawajua mabeki wa Senegal, umejiandaa vipi?
Mimi nafikiri watu wanafanya makosa hapa kwamba tuna game tatu za kucheza. Yaani tusiangalie game ya kwanza tu. Tunafahamu kwamba okay ni crucial kwa sababu tunacheza na Senegal. Lakini hizi ni game tatu za kucheza. Unapojiandaa as a team na kama mchezaji lazima ujiandae kucheza game tatu. Unapojiandaa kwa game ya kwanza sana kiasi cha kwamba huwezi kucheza game nyingine, na kama tunafahamu kwamba game zimefuatana, maana yake unakuwa hujafanya kitu vizuri. Kama mchezaji unatakiwa ujiandae kwa ajili ya kucheza game tatu. Kwa mimi Senegal ni moja ya timu ambayo nimejiandaa kucheza nayo, lakini pia tusiwasahau Kenya na Algeria. Tumejiandaa kucheza hizo mechi tatu kabisa.
Sawa. Kitu kingine ambacho wengi wanajiuliza, unacheza game unafunga magoli kila siku, lakini unapokuja kwenye michuano mikubwa kama hii na hata unapowekewa mark, kuna mambo ambayo yanakuwa tofauti. Nafikiri umeona Salah jana kwa akicheza na wengine hawa wa Senegal ulivyoangalia, unafikiri kitu gani ambacho mtanifanyia kama timu nafasi hii?
Ukweli ni kwamba tunawaheshimu, ni moja ya timu kubwa kabisa Afrika. Senegal, kuzungumzia mpira wa Afrika huwezi kuwakuta Senegal, lakini haina maana ya kwamba tutaenda uwanjani kuwaangalia wao wafanye wanachokitaka. Kwa hiyo sisi tumejiandaa, na ndio maana kuna maandalizi. Tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kupambana nao na kuhakikisha kwamba tunajitahidi. Huwezi kupeleka jina lako kwenye hizo timu ambazo tunazizungumzia, mfano wa Senegal, kama hujapambana na timu kama hizo. Ni lazima uhakikishe kwamba unapata challenge ya timu kubwa kama hizo ili kuisogeza jina la nchi yako katika maeneo kama ambayo tunayataka. Kwa hiyo timu imejiandaa vizuri. Tunafahamu Senegal wana timu nzuri, wana wachezaji wakubwa wengi ambao most of the people wanakaa weekend wanawaangalia, lakini haina maana kwamba tutaenda na tuwaache wao. Kabla ya filimbi ya mwisho, nafikiri kila timu ina chance.
Na kama kila timu ina chance, je, kwenye kundi unaona kama kundi lililowekwa ni kundi zuri, kundi gumu, kundi rahisi au kundi la namna gani?
Mimi nafikiri ni fair group kabisa yani, kwa sababu huwezi kuja kwenye mashindano kama haya ukategemea kupata timu rahisi. Sisi ni Tanzania. Kusema ukweli kabisa, katika level za kimpira wa Afrika hatujapiga hatua kiasi hicho. Kwa unapokuja katika mashindano kama haya, kuna timu nyingi ambazo zimepiga hatua kubwa sana katika mashindano ya kimataifa Afrika. Kwa hiyo unapopata kundi la aina yoyote, mimi nafikiri kwangu ni fair kabisa, kwa sababu huwezi kupata kundi ambalo ni rahisi ukiwa wewe ni Tanzania, ni Tanzania. Huwezi kupata kundi ambalo ni rahisi ukiwa unafahamu kwamba kuna big boys ambao wapo kwenye mashindano. Kwa mimi kwangu ni fair.
Wengi wanazungumza kwamba kuna timu Uingereza zinakutafuta na kila mtu anajiuliza, je, unaenda Uingereza, unakwenda Ufaransa au nini hatua inayokuja baada ya hapo?
Mimi nafikiri maswali haya nitayajibu baada ya mashindano, lakini kwa sasa hivi ni focus yangu iko kwenye mashindano na kujaribu kuisaidia Tanzania.
Na unapocheza mpira wako uwanjani ukiwa na nani unajisikia kwamba sasa hapa naenda kufanikisha misheni yangu ya ushindi kwa wachezaji wenzako?
Mchezaji yoyote yule, mimi naamini wachezaji wenzangu wote ambao wako kwenye kikosi wote. Kwa hiyo nitakuwa na mchezaji yoyote yule, naamini kwamba ana kitu cha kuisaidia Tanzania katika kupata ushindi.
Na kama captain, misheni yako ni nini kesho na wiki ukiwa
Mimi nafikiri naenda kuiongoza timu yangu ya taifa kujaribu kuweza kupata ushindi na kwenda kwenye next stage ya mashindano haya. Hilo ndio kubwa. Lakini kama mchezaji pia nafikiri nina missions kama mchezaji binafsi. Ningependa siku moja jina langu liwe katika wale big boys kabisa wa Afrika, unapowazungumzia wachezaji wakubwa Afrika, pia na mimi ningependa jina langu liwe. Lakini kwa sasa hivi kama captain naichukua timu yangu na kujaribu kwenda ku qualify kwenda kwenye next stage.
kila
Asante sana.